Mkongwe wa muziki wa hip hop, tuseme rapper wa muziki wa hip hop maarufu sana kwa hapa nchini Tanzania, anayejulikana kama kwa jina la Madee bana, siku ya leo ameweza kushare taarifa, tuseme taarifa ambazo ni za kushtua watu wengi na tuseme wengi pia hawajapendezwa nazo kwa sehemu moja au nyingine, lakini pia ni maamuzi ya mtu sahihi. Mtu akiamua kufanya lake basi anaamua kulifanya the way anavyoona yeye kwake ni sahihi. Sasa siku ya leo bana, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Madee bana ameweka wazi na kufunguka ukweli kwamba kwa sasa tena yeye hataki tena kuendelea na muziki, au tuseme amefikia mwisho wa yeye kuwa tena mwanamuziki. Ameamua kustaafu, ameamua basi kurudisha majeshi nyuma. Tuseme hii imekuwa kama hata kwa mwanadada na yeye pia Vanessa, na yeye alifanyaga hivi pia, aliweza kuacha muziki akaamua kuanzisha familia, na kwa sasa Vanessa tunatambua kwamba ana watoto wawili na anaweza kuishi na mwigizaji maarufu na pia mwimba muziki maarufu duniani Rotimi. So kwa Madee kwake na yeye imekuwa hivyo hivyo, ameamua sasa kusema sasa muziki basi, muziki ukae pembeni na endelee kufanya mambo mengine, kwa sababu kwa madai yake anasema muziki ni au star ni kitu kibaya sana. Maanake unajua mastaa wengi ukishakuwa star basi unakuwa unapata vitu vingi ambavyo tofauti tofauti, unakuta taarifa zinakuwa nyingi kuhusiana na wewe, unashindwa kuwa huru kuwa mahali popote, watu wakikuona wanakupiga picha, unashindwa hata kula kwa mama ntilie. So stuff like that, vitu vinakuwa vingi ambavyo vinakuwa vinakunyima uhuru ukiwa star. Sasa Madee yeye ameweza kuweka wazi bana, ameamua kuacha muziki. Na tukumbuke kwamba Madee basi ndio mtu ambaye alimshika mkono Dogo Janja. Kipindi kile Dogo Janja akianza kuimba, akamwambia kwanza azingatie kwanza masomo, baada ya hapo arudi kwenye muziki. Akamchukua na akamweka kwenye muziki. Basi mpaka sasa hivi Dogo Janja ni mtu ambaye anaweza kujitegemea mwenyewe na muziki umemkuza, umempeleka mbali. So kwake yeye basi kwa miaka 20 ambayo ameweza kuhudumu katika muziki wake, basi amesema imetosha na amefikia mwisho, kanyosha mikono. Kupitia ukurasa wake wa Twitter basi kuna ujumbe ameweza kurondosha pale ambao unasomeka kwa namna hii: Umri wangu umekwenda sana, namshukuru Mungu kwa muda huu alionipatia. Kozi nimeshuhudia marafiki wengi sana hawakubahatika kufika umri huo wa miaka 40 na kuendelea. Na kwa nini iwe mimi? Akaandika why me? Akaendelea kusema pia asante Mungu, na ninachosikitika ni kuchelewa kuwa mtu mwingine. Yaani kinachomfanya asikitike ni kwa nini mpaka sasa hakuweza kuamua kuwa mtu mwingine, kuachana na muziki. Akasema umaarufu ni mbaya sana, nimeamua kuachana na yote na naanza sitaki tena muziki na mengineyo. Akaweka na ishara ya mikono pale kama vile anaomba msamaha. So ndio hivyo alivyoweza kushare ujumbe wake huo kupitia ukurasa wake wa Twitter. So hii ni Kasi Media, Kasi Update, tupo kukupa update zote kabisa ambazo zinaendelea kujiri kwa mastaa mbalimbali kwa hapa ndani hata na nje ya nchi yetu. Usisahau kusubscribe, like, tunaisha comment yako basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.